Sasa I've been seeing the videos going around za robbery with violence. Kwanza ule jamaa mwenye ako na AK47, huo jamaa nayo hiyo confidence ako nayo, huo ni kara, huo ni cop, si kwa ubaya. Hiyo confidence is on another level. But now this is my take. Mimi ni muuni na mi ni kamkora kabaya. I used to be. Wacha ni put it in past tense. Juu ni nyinyi mnachukulianga kila kitu serious. Mi nilikuwa kamkora kabaya sana, kamoishi kaguaro. Lakini if there is one thing sijai mess nayo ni hii mguu ya kuku. Mimi I've never messed with that shit. Mimi hiyo kitu ninaiogopa na ninaiheshimu sana. Mimi hata venye mademu hufanywa makari ya kumove from point A to point B, ai, mi huwezi nipata. Napenda pesa sana, lakini kuna vitu tatu siwezi mess nazo kwa hii dunia. Bunduki. Hiyo ni mali ya serikali na I swear to God, mali ya serikali hakuna kitu unaweza fanya nayo ama uende nayo. Na ukitaka kujua bunduki ni mali ya serikali na hufai kumess nayo, ushaisikia estate fulani sijui Dandora phase 2 bunduki imeibiwa, askari amepigwa akaibiwa bunduki. Hiyo estate ya kulaliki, nakwambia itarudi. Itarudi, bunduki ya polisi ikipotea hiyo estate mutatii. Mnashuka hivi stage mkipandishwa Mariamu na kupigwa kaa umbwa. Alafu hiyo kitu ni kama inakuanga na harufu. Ukikuwa nayo ni kama masanse huwa wanakunusu. I swear to God and I can swear by my dead mother, that is if she's dead. Na kama hajakufa pia sawa, na swear na yeye. Hauwezi ununua bunduki leo na we si sanse na and you're not a licensed gun owner, ukae nayo 2 years. Either utatumwa Zayuni ama watakukujia. Hiyo kitu ni kama inakuanga na harufu, inawaita. Alafu hiyo kitu pia inakuanga na joto yake. Ukikuwa nayo unafeel wewe ni star fulani. Kitu kidogo umekosana na mtu unaambia mimi nitakushanda. Ama kama uko nayo unamtolea, unamuonyesha. Unaonyesha nani mguu ya kuku, my friend? Uko na mali ya serikali alafu unajigamba nayo. Alafu ndio ujue hii kitu ni mbaya ukitaka kwenda kununua. Sana sana hizi vitu zinauzangwa pale Kiamaiko na Waburji. Waburji ni hawa wenye wanakaa Wasomali lakini si Wasomali, wanaitwa Waburji si Wasomali na si Waborana, wanaitwa Waburji. Sasa hizo mbuzi zao zikikuja kutoka Marsabit, si kuna zile mbuzi kama 6 10 zimekufa ndani, imepasuliwa ndani, imesundwa mali ndani na kuja mpaka huko. Na ndio uende kubuy hiyo kitu, lazima upelekwe na mtu ako nayo. Aende atoe, aekelee kwa meza, aseme mimi nataka kitu kama hii, mko nayo ama? Juu ukienda huko useme umeenda kubuy, kitu ya kwanza transaction kama hiyo hujui ifanywe na M-Pesa ama bank, ni cash money. Unakuja unasema ati mimi nataka thwau, unaambiwa gani? AK47 ama Seska ama nini? Unaambiwa sawa iko. Uko na pesa? Eh, niko na pesa. Wanakutolea, we hauna, wanakutolea wanakuambia hebu wekelea hiyo pesa kwa meza na usonge na uende na usiangalie nyuma. Ukienda kuibuy lazima upelekwe na mtu ako nayo. Wakitoa yao mnatoa yenu, mnaekelea kwa meza, patie mali kama hii. Lakini guys, whatever you do in this life, usiwahi taka kukua na bunduki yenye si ya serikali walai. Hiyo nayo unanusa kifo. Mimi nikijua uko na bunduki hadi siwezi tembea na wewe. Bunduki na mtu anatembea na kisu, siwezi hata taka ukuwe beste yangu. Juu siku yenye ma DCI watakuja kuvuruga huo msee wapate naye kijani. Na unajua huku ni Kenya, huku si Amerika. Amerika wakikukujia wanakuanga wamefanya investigation, wanajua mali ni yako, wewe ndio uko nayo, wako sure. So hata wakiwapata watu 100 watakuchagua wewe. Huku Kenya mnaokotwa nyinyi wote, mtaenda kuelezea mbele. By the time uelezee huko mbele, ushaenda na preparation to commit a felony. Having a firearm. Hey, alafu bahati mbaya hiyo firearm iende iangaliwe, zinaitangwa nini? Iende iangaliwe kwa system upate hata ni mwenyewe aliukarawa aliibiwa na kauliwa. Utajitetea ukiwa wapi, my friend? Anyway, huo jamaa nimeona ameshikwa. Nimeona ameshikwa huyo karao. Sasa hii sijui kama atapelekwa court martial ama atapelekwa hizi koti za kawaida, lakini usicheze na mali ya serikali. Na mimi nikikwambia serikali iko na mkono mrefu, si wazimu, and the government has the time and resources. Ikiamua ni wewe inadai, my friend, hata ukiingia kwa shimo ya rasa yako itakutoa huko ndani. Hebu watu wasare crime, crime haikupeleki mahali popote.